Moja ya eneo ambalo lazima ushughulike nao ni eneo la ujinga. Kuna vitu sio kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, hapana, ni ukoloni tu. Umeshikilia tu akili na mtazamo fulani, na Mungu naye anakushangaa. Mungu anakushangaa na sisi tunakushangaa. Kwa kila mmoja anabakia kukushangaa kwa sababu si mtazamo wa kimungu ambaye Mungu anataka ukae nao. Watu wa Mungu, shida nyingi zinazowatesa watu, cha kwanza ni umaskini. Maombi mengi ambayo watu wanaomba ni kwa sababu ni maskini. Unajua 80% ya maombi ya watu kwa Mungu yanafungamana na umaskini. Lakini kundi la pili la maombi ya watu wengi yanafungamana na ujinga. Mungu hata muinua mtu bila kumwandalia njia. Unajua Mungu anamuinua mtu ili afanye mambo makubwa, na mambo makubwa yanakuja na hatari zake. Kwa Mungu hata kuinua ufanye mambo makubwa bila kukuandalia njia. Na Mungu anapokuandalia njia, njia ni nini? Tunasema njia ni mahali unapopaswa kupita. Sasa sisi kama wanadamu tunaposema Mungu anakuandalia njia, sio njia za kutembea namna hii. Mungu anakuandalia njia kwa maana Mungu anakukutanisha na watu walio sahihi. Na moja ya kitu unachopaswa kujifunza kufanya ukiwa na watu sahihi, ukihakikisha kwamba mtu huyu ameletwa na Mungu kwenye maisha yako, kwanza hakikisha unamtunza. Mtunze kwa hela na maneno. Ukigundua kwamba tu mtu huyu ameletwa na Mungu kwenye maisha yangu ili kuniinua, kabla haujaanza kula vya kwake, panda mbegu. Kwa sababu kuna kuvuna ulichokusudiwa na Mungu, alafu kuna kuvuna kwa sababu unataka kuvuna. Unajua Mungu anaweza akakusudia wewe ufe, lakini kwa sababu ya maombi yako Mungu akaahirisha kifo. Si Mungu alikusudia Hezekia afe, lakini Hezekia alipoomba kifo kikafanyaje? Kikaahirishwa. Mungu akamwambia Isaya, nenda. Mungu hata kuinua bila kukutengenezea njia. Na tunaposema na kutengenezea njia, atakuletea watu walio sahihi, watakao kushauri vizuri, watakao kuongoza vizuri, watakao simama na wewe. Hawa watu Mungu atakuletea. Anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa ni ndugu, anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa ni mtu wa aina yoyote. Ila tu unapogundua kwamba mtu huyu ameletwa na Mungu, anza kumtunza kwa fedha na maneno. Do you know kwamba maneno yanafukuza watu na maneno yanaweka watu wakakaa? Ukili wako uoneshe kwamba mtu huyu unamhitaji na mtu huyu ni wa thamani kwenye maisha yako. Kwa sababu dunia is a full of bad people. Watu wanapotea, listen, watu wanapotea kwa sababu wamekutana na watu wabaya. Watu walimcheka Makongoro Nyerere aliposema kuna watu bwana wamekutana ukubwani na watu wahuni. Watu walimcheka sana, walimuona kama kijana mzee haelewi, anazeeka vibaya. Lakini kuna watu ambao ukubwani wanakutana na watu wabaya, anakuambia huyo mume wako hafai, ni wa kishetani, ni wa kipepo. Wanakutana na marafiki wabaya, ndoa zinavunjika, vitu vinaharibika. Alikutana na mtu mbaya. Lakini na watu wabaya ni njia ya kupotea, watu wema ni njia sahihi ya kufanikiwa. Biblia inasema hivi, kuna mwanamke ambaye ni mbaya kuliko mauti. Anasema huyu ni tanzi. Anasema ni mtu tu anayempendeza Bwana ndiye anayeweza kumwepuka. Mnanisikia ninachowaambia? Kuna mwanaume mbaya kuliko kaburi, kuliko mauti. Alafu Biblia inaeleza, inakwambia atakayemwepuka ni mtu mmoja tu, ni yule ampendezaye Bwana. Hawezi kuwaepuka watu wabaya kwenye hii dunia bila Mungu. Watu ni wema kwa kuwatazama hivi, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba ubaya usioweza kuelezeka. Ndio maana scenario nyingi za unaosikia mtu anakuambia fulani ameharibu kitu changu au fulani ameniroga, ni watu ambao they are very close kiasi cha kwamba hauwezi kuamini. Ni ngumu sana kuwakwepa watu wabaya kwenye maisha. Ni ngumu sana kukwepa mtu. Nyinyi vijana wengine hamjaoa, ni ngumu sana kukwepa kuoa mwanamke malaya. Ni ngumu sana kukwepa kuolewa na mwanaume muhuni. Ni ngumu sana kukwepa kuolewa na mtu asiye na maono. Ni ngumu sana kukwepa kuto kuoa mtu asiye na maono. Ni ngumu. Ni ngumu mno kukwepa. Kwa sababu nini? Vitu vingi vibaya ni vile vinavyovuta macho ya watu wengi.
lakini ndani yake hakuna hatima. Na ndio maana wakati mwingine kama ni binti au ni mama au ni baba, jikague na jiulize maswali. Hivi kweli mimi nastahili kuwa mke wa mtu? Hivi kweli mimi nastahili kuwa mume wa mtu? Au mimi ndo yule mbaya wa kumpeleka mtu jehanamu? Epuka sana kuwa lango la kuharibu maisha ya mtu. Ndio maana jifunze kuachilia na kusamehe mmoja wako anapokosea. Kama naelewa sema amina. Hautafaidika kwenye uharibifu wowote. Tembo wanapogombana nyasi wanaumia. Be very careful with everything God have granted you with, kwa sababu Mungu hatakuinua bila kukutengenezea njia. Wewe unapokuja kwenye ile njia umejiandaaje? Watu wanaofanikiwa wanalipa gharama ya muda kusikia vitu sahihi, wanalipa gharama ya fedha kusikia vitu sahihi. Wala usione umefika au usione unakaribia kufika, ndio kwanza unaanza. Na ndio maana mimi nawaza, I'm very sad na watu wanaoanza kufa. Moyo umeenda tu mpu, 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 mpu. Unaanza nitakufa mimi, nitakufa mimi. Unaanza kuandika mpaka barua za ulisi. Na kushangaa. Kwa nini? Kwa sababu haujafanya kitu chochote ambacho utatoa hesabu mbele za Mungu bado. Tunahitaji kuwa na maisha yanayomdai Mungu. Mimi huwa nawaambiaga watu wangu, ikitokea gari yangu mimi nimepata ajali, mimi nimepata ajali karibia mara 3, na kwenye ajali zote hata nikisema hii ndio ajali nimetoka, hakuna mtu anaweza kaamini. Kwa sababu mimi naamini hivi, gari ikilipuka moto, mimi na siti yangu haitawaka. Do you know why? Kwa sababu ninaangalia deni nililonalo kwa Mungu, haliniruhusu mimi kukata roho. Hainiruhusu mguu wangu kukatika kwenye ajali. Nawaza nitahubirije? Hainiruhusu kuchanganyikiwa. Ni kwa akili hii maisha ya watu wengi wanafanikiwa. Nachanganyikiwaje na maisha? Kama mnanielewa sema amina.